Na Kenya ni miongoni mwa nchi 105 ambazo Jumanne wiki jana huko Glasgow, Scotland, ziliahidi kusitisha ukataji miti kufikia mwaka 2030. Baadaye Rais Uhuru Kenyatta akayaongoza mataifa ya bara Afrika kuanzisha hazina ya fedha ya kuhifadhi mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi hapa Afrika. Je, hali iko vipi? Lofty Matambo ameangazia hali hiyo na pia changamoto iliyopo ya miundo msingi hapa nchini Kenya ambayo inatatiza swala la kuhifadhi mazingira.
Take this opportunity to thank all of you for inviting our joint invitation for this side event.
Jumatano wiki hii Kenya ilijitwika uongozi wa mataifa mengine barani Afrika chini ya mwavuli wa Giants Club unaojumuisha Kenya, Uganda, Gabon, Rwanda, Botswana na Msumbiji kuchangisha pesa za kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, haswa ukataji miti na gesi sumu ya kaboni. Rais Kenyatta akaahidi kuhakikisha dola bilioni 5 za Marekani sawa na shilingi bilioni 558 zimechangishwa ili kubatili uharibifu wa mazingira. Hata hivyo, kauli hiyo ina kinaya kwa walinda mazingira wengi. Huu ndo uhalisia wa mambo. Barabara ya Nairobi Expressway imepelekea miti kupigwa shoka. Che Mbatha maarufu Captain Green ni mmoja wa Wakenya wanaokoseshwa usingizi na ujenzi wa Nairobi Expressway.
Sitakula, sitakunywa hata maji, ndio hao viongozi waweze kuona umuhimu kabisa wa kusimamisha.
Utakaa siku 10 bila kula?
Nitakaa siku 7.
Kulingana na waziri wa uchukuzi James Macharia, asilimia 64 tayari ya kazi ya ujenzi wa barabara ya Expressway imekamilika na ukamilifu haswa ni chini ya miezi 6 ijayo.
Anaweza omba serikali, kama kweli tunafanya mradi, kama ni barabara inapita, tuangalie pia na mazingira, maanake hii miti ikikatwa ishe kabisa, watoto wetu watateseka.
Halisi ya athari ya maendeleo katika mazingira, visiki vya miti iliyokuwa hai chini na hapa vinabadilishwa na vigingi vya kangareti kama hivi.
Kitu walipitisha wakasema ati ukataji miti uishe by mwaka wa 2030 ikome. Ukataji miti uishe saa hii ni kubaya zaidi.
Juhudi za wahifadhi mazingira zilionekana kugonga mwamba katika kuzuia ukataji wa miti. Mnamo Juni 2 mwaka 2020, vuguvugu la Green Belt na wakfu wa Wangari Maathai pamoja na wadau wengine walishtaki mamlaka ya usimamizi wa mazingira nchini NEMA na kampuni ya barabara ya China CRBC.
Huwezi pewa cheti kama sisi tuko na dukuduku na tuko na wasiwasi kwamba tutaumia. Na pia niyo barabara ambayo ni mzuri sana, ni ya wachache, ni ya watu wachache sana. Takrimu zile tuko nazo ni magari kama 20,000 ambayo yatakuwa anaweza kupanda pale, ama watu 20,000 kwa siku. Je, hawa zaidi ya 480,000 watatumia nini?
Agosti mwaka 2019, NEMA iliifahamisha mamlaka ya barabara kuu KENHA kwamba Rais Uhuru Kenyatta angezindua ujenzi wa express ya kilomita 27 Mlolongo hadi James Gichuru kwa kima cha shilingi bilioni 62, uzinduzi uliotimizwa Oktoba 2019.
Kusema kwamba kuna miti fulani ya kiasili isiguzwe, kuna maeneo fulani hata ya ibada ya kanisa yasiguzwe.
Mbali na Nairobi Expressway, miti kadhaa imekatwa kati ya Kenol na Marua wanapopanua barabara kuu ya Sagana. Wazee wa Agikuyu walifanya tambiko kuruhusu kukatwa kwa mugumo.
Tumeangalia hiyo miti ilipandwa zaidi ya karne, miti ambayo itatuchukua miaka na karne zingine kuweza kurudisha.
Kwa sasa Kenya imefunikwa na miti kwa asilimia 70.2 pekee, ila kuna shaka ndoto ya kufikia asilimia 10 kufikia mwaka 2022 haitatimia.
Idadi ya miti iko zaidi ya 3,000 ambayo inafaa irejeshwe, lakini kwa Mkenya ambaye anatusikiza ni kwamba tunaangalia ule umuhimu wa ile miti ambayo inaondolewa na ule muda ama ile miaka ya hiyo miti, na tunaona kwamba hiyo miti ni miti ambayo ilikuwa inajaribu kupunguza, sababu Nairobi tuko na ongezeko la watu. Hiyo miti ndio inasafisha gesi chafu. Miti ndio imefanya kwamba hewa ya Nairobi ikaweza kubadilika, sababu kuna ile ya kimombo ambayo tunasema air quality, viwango za air quality katika jiji letu la Nairobi.
Kufikia asilimia 10 ya miti, Kenya inakadiriwa kuhitaji shilingi bilioni 48, thuluthi mbili ya gharama ya Nairobi Expressway. Je, kipi kipewe kipaumbele? Mazingira ama miradi ya maendeleo?
Kesi ya kupinga ujenzi wa Nairobi Expressway itaamuliwa Disemba mwaka huu. Lofty Matambo, NTV, Nairobi.